Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. We, kama stori ya Jane wafurahisha, basi ya Mary itawaliza. Stay tuned. Basi niwapashe na swaiba wangu waitwa Mary. Mary jina la kumbatiza, tunambatiza maana ni kahaba sana, tunambatiza jina tukampa Mary. Mary nkahaba, Mary nkahaba, salala, kahaba res, kahaba runga. Nakwambia Mary asione mtu akikojoa atakaupima, atembea na tape measure yake. Mary mbaya, Mary hapishi suruali, hapishi shoti, hapishi kaundra, hapishi overall. Mary hapishi, hapishi, hapishi. Unajua maana hapishi? Mary mbaya, Mary bad news. Nyinyi mlikuwa mnaona Jane bad news. Jane hata hatoshi. Jane hatoshi. Jane ana mwalimu, alafu yule mwalimu wa mwalimu wa Jane ndo Mary sasa. Waelewa vi? Sasa mimi Mary swaiba wangu, Mary namjua vizuri, Mary mtu mbaya, mtu mbad. Ha! Mary kwangu mlango haujui waelekea upande gani, haujui waelekea kusini wala kaskazini, kaskazimu sijui. Haujui. Mary hajui kwangu chooni natamba na maji wala na toilet paper, hajawaipo kufika kwangu. Na Mary twajuana miaka ya kuhesabu, ingekuwa ni mtoto hivi sasa ingekuwa yuko kindergarten. Mary twajuana miaka ya kitambo. Sasa juzi juzi mwenyewe mimi nilikuwa na sherehe. Nilivyokuwa na sherehe nikamwalika Mary, lakini si sherehe ya kwangu, sherehe ya up in the sky, umeelewa? Over the rainbow so high. Nikamwalika Mary. Baada ya kumwalika Mary, sinkalikalika masoiba soiba zangu wengine, akaja soiba wangu mwingine aitwa Eliza. Eliza pia tunambandika kahabarunga, mzuka mkubwa, fisadi, kiwembe. Eliza tunambandika pia, si jina lake la ukweli Eliza. Eliza na mume wake. Eliza mume wake twampenda, Shem, Shem, siwajua tena, Shem Koboka. Shem Koboka. Shem twataka hivi, Shem Koboka. Shem twataka hivi, Shem Koboka. Ushasikia? Ikapita siku hapo, watu wakakutana pale kwenye sherehe, watu wakasalimiana, watu wakazungumza, wakapendana nini nini. Mwenyewe ule Shem wetu, Shem wetu tumwite nani? Tumwite Tom, tumwite Tom basi Shem wetu. Tom mwenyewe mtu na heshima zake twamuheshimu, hata kama jokes jokes, lakini twamuheshimu Shem wetu, ushaelewa? Mara kidogo kidogo watu wanshikana uswahiba, hebu ngojeni kidogo. Haya, mimi nilipomaliza sherehe nikafata yangu, kufata yangu kidogo kidogo nasikia watu wanshikana uswahiba. Yule Eliza mimi akanibloki kwenye WhatsApp status, akanibloki kila mahali ndo nisione uswaiba wao. Sasa lau mi ningeuona ule uswaiba wao, si ningemwambia Mary ni mtu wa namna hii namna hii namna hii, ama singemwambia? Si ningemwambia? Basi akaniona mimi ni hasidi. Sasa na ule Mary mwenyewe akamwambia Sabrina ni hasidi, akiona urafiki wetu hatopenda, hatopendelea, sijui nini na nini. Aya, yule akamsikiza, akaamua msikize Mary. Sasa si ushoga umenoga? Ushoga wao ndo umenoga hapo, ushoga mwendo kasi. Mi nikawa mbaya, nikawa mi ndo mbaya, mi ndo hasidi, nitavunja uswahiba wao. Sikufanya neno. Juzi juzi mwenyewe Eliza nipigia simu, kilio kilio, naambia haya bin dada, inna lillahi, nani alofariki? Anaambia natendwa, natendwa, nakosana hapa na shemu wako Tom. Tulivyokosana shemu wako anaambia wewe mwanzo malaya mkubwa kama hao marafiki zako. Huyo rafiki yako Mary ninalala naye hapo hapo ndani ya nyumba, wewe unalala unkula marungi. Mwaita malaya ndani ya nyumba yangu, malaya nichajisha pesa ndani ya nyumba yangu. Kalala naye ndo marafiki zako hao sijui. Nikasema yo! Danga, danga, danga kweli nakwambia, nashituka. Mtu kwako mwenyewe. Ha, kunkwa karumaindo, kunkwa karumaindo, kunkwa karumaindo. Hatutasemaje? Tutasemaje? Nikamwambia hivi, wewe umemtukua Mary ukampeleka kwako. Wewe unajua Mary hajui mimi ninapoishi, na Mary ni rafiki yangu wa miaka na mikaka.
Wewe umemtukua Mary ukampeleka kwako, ulikuwa wafikiria nini? Ulikuwa watarajia nini? Mbona hukuniuliza? Ananiambia nsikwambia urafiki wetu, manake wewe huwa wasikia wivu yeye akiwa na marafiki wengine, wataka tu awe best friend wako. Nikamwambia mimi, ngoja nimpigie. Kama mnavyonijua nina simu mbili mbili, nikampigia Mary upande wa pili. Nikimpigia Mary upande wa pili, nikamwambia Mary, haya bibi wewe, tangu lini ukawa best friend wangu? Mimi sitaki uwe na marafiki wengine. Akaanza Mary akateka kwa. Kweli Sabrina, mimi nilimwambia hivyo yule rafiki yako ndo asinishtukizie, maanake mimi ninapita na bwanake na bwanake bado mteja wangu. Eliza huku yuwasikia nakwambia danga matusi, simu mbili, mimi niko katikati. Nikawaambia mlipoanza ushoga wenu hamukuniita, hamukuniambia, hamukunishauri Eliza. Hivi leo unkwa mimi ndo mbaya? We si mbaya, lakini ungekuwa umeshtukizia na juu tafadhali ningekwambia sijui nini nini. Nikamwambia haya basi ndo yashakuwa yashakuwa. Sasa huyo shemu wetu ndo vipi huyo Tomu? Tomu mi basi ninamsamehe sijui nini nini. Nikamwambia basi kama unamsamehe utajua mwenyewe, ndo ushayazoea maisha hayo. Namsamehe lakini huyo mwanamke atanijua mimi nitamroga. Nikamwambia nyoo atekesha, kahaba arogeka. Kahaba arogeka, nakwambia Mary nkahaba, anshinda wale makahaba wale wenyewe. Yaani sijui tumpe level gani ya ukahaba. Mary mbaya, ankwenda kwa Eliza wankula marungi wanlala. Amemtukua mume anlala naye na kwa jua kalipwa senti. Waelewa vipi we? We waelewa vipi hiyo story? Pale pale amalizana na mteja, mteja ndani ya nyumba yake amalizana naye. Waelewa vipi hiyo story? Haya jamanini, wanawake, rafiki wa rafiki yako si rafiki yako. Wewe deal na ule ule rafiki yako, na ukimwona rafiki ya rafiki yako ataka urafiki sana, kataa, sema no, muulize why you want friendship with me? Why do you want friendship with me? With what reason? Wanawake wengine wanajibestisha kwako, washaona lengo lao. Wankuona we una mume, mume pengine ana visenti senti vya kuliwa, basi ndo ajibestisha ili apate nini? You are a stepping stone afikie lile lengo lake. Kwa hivyo be very careful, sio kila mtu rafiki yako. Na wewe ukiwa na rafiki, yule rafiki yako akiwa na rafiki mwingine, usitake urafiki na ule mtu mwingine, haikuhusu wewe, deal tu na ule ule rafiki yako. Mambo ya kutafuta urafiki wa stitches hapa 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 hapa, kurushana huku mkirushana huku, ni tabia mbaya, mtakuja kuchokeshana, mtakuja kuumizana. Sasa kama huyu atamlaumu nani? Si ajilaumu mwenyewe? Nani alomtuma ende shughuli akatafute marafiki? Wewe unkuja shughuli pale na mumeo, umemaliza, shika ndia nenda zako. Wewe unkuja shughuli ndo ntafuta mabeste, ushabadilishana namba sijui nini tena, mumeonana sio masaa mengi, nusu saa nyingi. Eliza alikuwa hapo kwenye shughuli, Eliza kwenye hiyo shughuli nusu saa nyingi, yani ankuja shughuli yenyewe ishaisha, tushamaliza shughuli. Kama nkaramu biriani shaliwa, tukamtilia biriani letu tena tukamkokoa leo. Yani ankuja shughuli mwisho mwisho. Sijui muda huo walipata saa ngapi kuzungumza na Mary, kubadilishana namba, kualikana, kuwa mashoga wakubwa, sijui, lakini astahili yake yampate. Tena najua Eliza utaiona hii video. Nakwambiaje, astahili yako ya kupate Eliza, astahili yako Bi Eliza we. Na we Mary, tabia mbaya hiyo, utakuja kurogwa kweli siku moja Mary. Mary una tabia mbaya. Mimi Mary alijileta leta kwangu. Oh basi darling, sijui leo nije kwako. Kaambia we koma. Koma kwangu huwezi kuja bila visa na passport ya diplomatic. Koma, waja kwangu kutafuta nini? Mimi namjua mswaiba wangu. Kunguni unayemjua hakuli akakumaliza. Zimu ilikujualo alikusawazi. Ulijua sijui, mtajipanga nyinyi. Zimu ulijualo halikuli likakumaliza. Mi nalijua zimu langu mwenyewe Mary, namwambia nani? Kwangu kusikie jina. Na hata nikawa mgonjwa niko hospitali usije kuniangalia. Koma, sitaki usuba huo. Sitaki, sitaki mama namjua.
Nikamwambia koma, siku nyingine utakuja rogwa tena. Mama Mary huko hapa, najua na wewe yasikiza. Mimi na wewe ushoga basi, na kubloki, na kubloki, sitaki, na kubloki, nakuogopa. Mteja ukamalizana naye ndani ya nyumba yake na mapeni ukapokea, na siku ya pili ukampigia mke wake kama hakuna jambo.